Kama tulivyosema natoka asubuhi, tuliwaambia kwamba Said Ahmad Jamalullail Mwinyibaba pamoja na Sheikh Abdul Hamid wako njiani wanakuja, na walillahi alhamdu wamefika. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba tunaye mufti wetu hapa, lakini mufti yeye kama mwenyeji anaendelea kuwepo akipokea wageni toka sehemu mbalimbali. Na sasa Saidi ameashiria kwamba labda Sheikh Abdul Hamid aseme lolote, kwa sababu yeye alikuwa ni mpenzi sana wa Sheikh Nuruddin. Akifika Dar es Salaam nyumbani kwake ni kwa Sheikh Nuruddin. Ana msiba mkubwa sana kama tulivyo sote. Sasa bila shaka Sheikh Abdul Hamid labda aseme mawili matatu juu ya Sheikh lake Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sina mengi ya kusema ila Mwenyezi Mungu atumpe sote subra, na hapo kuna wanazuoni na watu wakubwa wamekaa na hainipi ruhusu kuongea mbele yao. Kwa hivyo mimi nitaomba shekhe wetu Mwinyibaba aendelee na maudhu, na Mwenyezi Mungu atumpe sote subra inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama kana linafsin an tamut illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haiwezi kufa kabisa. Wama kana linafsin an tamut illa biidhnillah, ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni faradhi na ni maandishi yaliyokwisha kuwekewa muda, na kila umma wamewekewa muda na ajali. Walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ndugu zangu na wazee wangu wamenizoea, ukia wakati wa kuzungumza huniwekea kiti kwa sababu ya uchofu wa kusimama nisouweza. Leo hata hiki kiti naona hakinitukui kwa uzito wa kituko cha msiba uliotushukia. Kweli nimeingia, baadhi ya ndugu wanaambia umechelewa kidogo, umechelewa, wageni wengi waliokuweko wameondoka na wamemaliza shughuli. Hakika ni raha au ni kupunguza shida ya msiba kwa hilo walokilizungumza. Isipokuwa mimi kwa nadhari yangu naona kuwaona nyinyi naowaona sasa yao, naweza kunena ni bora mara 1000. Kwa hakika hata naogopa kuzungusha mato. Kila nikizungusha mato na waona watu ambao kwamba tulikuwa tukikaa pamoja, tukikaa na Sheikh Nuruddin, Tukiimba pamoja, tukifanya dhikri pamoja, tukizungumza pamoja, nyuso za wenyewe ni hizi. Wengine ambao kwamba sikuwahi kuwaona, sidhani kwamba walikuwa ni dharura kuliko kuwaona hawa ndugu zangu ambao kwamba nilie nao, nilie kilio cha dhati pamoja na hawa ndugu zangu ambao walikuwa daima wako na Sheikh Nuruddin almarhum. Nikimwangalia mufti, nikiwaangalia wote ninawaona hapa wote kwa jumla ni watu tunakuwa na Sheikh Nuruddin, si katika swala za Juma, si katika hadhara, si katika jumui mbalimbali. Leo hako, leo hamunaye. Kwa ajili hiyo dhati yangu ya kukaa nanyi nikawakosa wengine wowote ambao kwamba labda wengine walikiniambia hukuwahi ugeni uliokuweko, pengine ule ugeni hata mimi haunijui, lakini mimi nawajua nyinyi na nyinyi mwanijua mimi, na sote tulikuwa katika midhala, kivuli cha Sheikh Nuruddin. Leo uko wapi? Hako, amekwenda. Na kwa hakika yeye hakwenda, tulikwenda ni sisi, tulikwenda ni sisi. Yeye amekwenda baba na mama, sisi tumebakia mayatima. Nani kushika tariqa? La ilaha illa Allah. Hadha ma wa'ada ar-Rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hili tu husababisha namna yote moyo ukawa baridi kwa kujua ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini lao ilikuwa si hukumu ya Mwenyezi Mungu ni lingine, sijui tuangalifanya kitu gani sisi. Lakini ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Allahumma zidna imana wa taslima. Mwenyezi Mungu atuzidishie iman na kusalimisha amri. Mtu yoyote mwenye kupatikana na msiba kama hunu akanena Allahu akbar, hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu, hadha ma wa'ada ar-Rahmanu wa sadaqa al-mursalun, Allahumma zidna iman. Mwenyezi Mungu humburudisha na akamuungaunga katika msiba wake na akampa ujira. Tungalikuwa tumekuwa mapema sana tena sana, manake habari tulipata pale pale, lakini zalikia taarifa mbalimbali kwamba sasa yao atayarishwa na sasa yao asafirishwa. Hata tulikuwa tukishangaa, hata tukaja tutakuja kufanya kitu gani? Sura tulikiasikia yale mataarifa mbalimbali, tumejua usiku. Hii ni nidhamu iliyoko sasa, na kuijua taarifa hii ni usiku kwa mahala tulioko sisi, si rahisi kusikilia wakati hunu hapa kwa sasa. Malindi hakuna abra, ukija Mombasa abra za Dar es Salaam zishaondoka, ni ukae mpaka saa 6 ungoje gari za saa 6, utafika saa ngapi? Lau si alakh Sheikh Abdul Hamid kutupigia simu na yeye uko Lamu, aondoka alasri, tutakupitia usiku tuondoke. Tukaondoka jana usiku, ikabidi kwa uchofu aliokuwa nao lazima tulale na gari ilikuwa hairuhusu. Ala kulli hali, Mola amependa sahini tuingie na kuwaona Marafiki wa msiba, wazee katika msiba. Letu ni kusema a'dhama Allahu ajrana wa ahsana azaana wa ghafara limayitina. Mwenyezi Mungu ataukuza ujira wetu wa kusubiri na aifanye njema hii aza, wa ghafara limayitina. Zalikuwa baadhi ya biati mbili tatu ambazo naona ndicho kitu hakina budi tukifanye, na lau changalikuwa chiko kingine hata cha kugawanya umri wetu na nyaka zetu, kumfanya huyu tulomkosa abakie na sisi, tuangalikifanya, lakini hatuna hila wala hatuna uwezo wa hilo. Ajali kisha kuja basi. Aini, nilisema aini bidami alhuzni la tatawaqafi, aini bidami alhuzni la tatawaqafi, e jito langu kwa chozi la msiba usikome, endelea kumimina chozi la msiba na huzni. Falyauma, leo yuwassadu fi thara alhibru alwafi, enda kutiwa mtangani mwanachuoni alokuwa ni mwingi wa kutekeleza hukuki. Falyauma wusida fi thara alhibru alwafi, aini bidami alhuzni la tatawaqafi, falyauma wusida fi thara alhibru alwafi. Jito usione ubakhili kutoa machozi. Leo enda kutiwa mchangani kimango mwanachuoni alwafi, mwenye kutekeleza ahadi. Ya saili amman faqadnahu a'ir, ya saili, unaniuliza, utakaye kuniuliza na hutu lomkosa, nikiliambia jito lilie waweza kuniambia tumlilie nani? Basi wenye kuniuliza na hutu lomkosa, a'irni sam'aka alghali almuhadhaba warhafi, tafadhali nazima nami sikio lako. Ewe unaniuliza wamlilia nani? Hebu niazime nami sikio lako lilokuwa ghali lilochongwa, usikilize vizuri. Wasmah habaka Allahu kulla jamilatin, na usikilize Mola akupe kila zuri. Sikiliza, Mola akupe kila zuri. Wasfan lighairi mathilihi lam yusafi, uzisikie sifa za asokuwa mfano wake hawezi kusifiwa. Huwa alimun mutanassikun mutakhashi'un tallahi yardha bilqalili wa yaktafi. Huwa alimun, alikuwa mwanachuoni, mutanassikun, mwenye ibada, mutakhashi'un, mwingi wa unyenyekevu, tallahi yardha bilqalili, alikitosheka na kichache, wa yaktafi, na chalikimtosha. Huwa bahruna alfayadhu sheikhu tariqatin, ndiye bahari yetu nyingi, shekhe wa tariqa. Min kabirin sahali alkhaliqati lam yakun bilmutrafi, alikuwa na tabia laini, hakuwa mpotevu. Mutawadhi'un lillahi yarju afwahu, mwingi wa unyenyekevu, Mungu ataka msamaha wa Mola. Lam yakun bilmutrafi. Laythu bani Ghassan, Yazaru da'iyan fi nusrati alislami dhiddi almurjifi. Simba wa Bani Ghassan, kabila yao, daima akoroma katika kunusuru Uislamu dhidi ya mwenye kutaka kufanyia fujo Uislamu. Ahwaluhu, aqwaluhu, af'aluhu kalbadri illa annahu lam yukhsafi. Hali yake, maneno yake, zitendo zake ni kama mwezi, isipokuwa mwezi hunu haupatwi. Mwezi ule wa yu hupatwa, lakini mwezi hunu haupatwi. Takhbu shumus wa tantafi anwaruha lakinna nuru ddini la yantafi. Takhbu shumus, majua huzimika, watantafi anwaruha, na zile nuru za jua zikazimika, lakinna nuru ddini, lakini nuru dini ikiwa ni nuru ya dini, ni nuru dini mwenyewe, la yantafi, hazimiki. Salman ya ummu rihabahu linawalihi hal la raaita kamithlihi in yahtafi. Salman ya ummu rihabahu, hela muulize mwenye kukusudia ukumbi wake, linawalihi, kutaka zipoa zake. Muulize yule anayokwenda kwake kutaka vipoa, umepata kumuona mtu mfano wake kumpokea mtu kama Yesu rampokeao yule mwenye kumkusudia? Lam yatihi almadhlumu yawman shakiyan fayaudu minhu khaiban lam yunsafi. Hajaja kwake hata siku moja aliyodhulumiwa kushitaki akawa atarudi patupu bila ya kufanyiwa insaf. Kam kana yasbiru lilmusii wa hakadha tabu as-sabur ala aljahuli alajlafi. Kam kana yasbiru lilmusii, mara ngapi alikisubiri juu ya mwenye kumfanyia ubaya. Wa hakadha, namna hii ni tabu as-saburi, tabia ya mwenye kusubiri kwa muinga sokuwa na maana, alikisubiri. Anhu fasal adatihi wa sifatihi ta'rif man yusalu anhu yu'rafi. Yeye muulize watu ada zake na sifa zake utazijua, mwenye kuulizwa hujulikana. Lam yadhlum al-insan tula hayatihi wa ala mawathiqi alwara lam yajnafi. Hakumdhulumu yoyote tula hayati, maisha yake yote hakumdhulumu mtu, na zile ahadi alizokuwa nazo lam yajnafi, lam yakun mutajanifan liithm, hakuzitangua ahadi alizokuwa nazo na mithaqi ya watu. Jalastuhu fa'araftuhu wa fahimtuhu shahman kariman in turidhu yas'afi. Nilikaa naye, nimekaa naye, fa'ariftuhu, nikamumjua, wafahimtuhu, na nikamfahamu vizuri. Shahman, alikuwa shujaa. Kariman, in turidhu, ukimtaka, yasafi, akusaidia pale pale kwa lolote. Wala in tawara jismuhu fasanauhu kashamsi fi ajwaina la yakhtafi. Wala in tawara jismuhu, kiwiliwili chake leo kikiwa hakiko, basi mwangaza wake kashamsi, ni kama jua, fi ajwaina, katika majangwa yetu haya ya anga letu, la yakhtafi, nuru yake haisitamani. Hadha alqada'u wala mafarra lihukmihi, hadha alqada'u wala mafarra lihukmihi. Hii ndio qadhaa ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuikimbia. Lillahi ma yakhtaruhu au yastafi, ni ya Mwenyezi Mungu anachokikhtari na anakichagua, afanya atakalo. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun.
Faduauna ya sayyidi an tuhsina aluqba lihadha aljarhi hatta yashtafi. Dua yetu Mola wetu ni utufanyie nasi wema katika sisi tulobaki mpaka hili jeraha lipone. Wa ilaika asnadna taazina ala hadha alfaqidi fakullana ni'ma alhafi. Na kwako Mola twaleta taazia yetu kwako, twakuomba ututizame kwa vizuri Mola wetu. Hiki ndicho kichache cha kilio kumlilia fakidi wetu huyu tulomkosa wetu. Jabara Allahu sadaa qulubina, Mwenyezi Mungu ataungaunga mpasuko wa nyoyo zetu juu ya kutukumbuka kote na juu ya kutuzungumza kote na juu ya kutusubiri kote. Hatukuja kubatilisha nidhamu yoyote, tumekuja katika nidhamu zenu na mipangilio yenu. Sisi tuko na nyinyi, kusiharibiwe wala kusitanguliwe chochote ambacho kwamba ndio ada yenu na dasturi yenu, na sisi tuko pamoja nanyi. Ukituambia kaa tutakaa, inuka tutainuka, twende tutakwenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mkubwa na Sayyid Mwinyibaba, si kawaida yake kuongea kwa muda mfupi kama huu.